Ya, mimi naitwa Leonard Ndimubansi. Nilikuwa mwenyekiti wa pili wa awamu ya pili wa Akina Baba Katoliki Segerea Abakase. Wakati wa kipindi hicho nilipokea Abakase nikianza kama katibu. Mwenyekiti alikuwa Bwana Dennis Chipeta. Tupokea katika chama ambacho hakina katiba, hakina chochote. Kwa hiyo katibu wangu na mwenyekiti Bwana Chipeta tokea katiba. Baada ya uchaguzi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Abakase. Wakati huo tulifanya mambo mengi tu, lakini kikubwa tulichokifanya ni kuchapisha kitabu hiki hapa ambacho kimeitangaza sana parokia ya Segerea. Na tumefanya mambo mengi, kwa mfano mambo ya akina dada wadogo, ulikuwa ni uhamasishaji mkubwa ambao kila wakati Segerea imekuwa ni mshindi kila wakati na mpaka sasa wanaendelea. Kwa kweli nipongeze chama hiki kwa kuendelea kuimarika zaidi na zaidi. Labda niseme tu kwamba hata hili kanisa ambalo limejengwa hapa ni kwa sababu ya Abakase. Kanisa hili lilikuwa lijengwa kule lijengwa nyuma masista. Lakini tulipotoa mchoro ikatoa halmashauri, tukatoa mawazo kwamba kanisa lijengwe hapa ambalo lipo sasa. Na tukawa sababu wakakubali. Kwa hiyo lile wazo la kujenga kanisa hapa lilikuwa na Abakase. Lakini vile vile nadhani sasa hivi nini kuna hili nini sala njia ya msalaba. Njia ya msalaba ilikuwa ni ya UWAKA, lakini wengi hawajui historia yake. Historia yake ni hivi. Siku moja kulikuwa na tafakari ya njia ya msalaba kwenye familia takatifu. Akaja Bwana Marunde akaelezea vile vituo. Ikawa ni kitu kizuri sana. Baadaye kwenye siku ya Ijumaa Kuu akakuja kufanya tafakari ya vituo vya njia ya msalaba. Nikawa amefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaiandika upya yale ambayo alikuwa ameelezea bwana Marunde. Kwa sababu tuliona kwamba kila wakati njia ya msalaba ni ile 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 ile, sisi hatuna jipya. Kwa baada ya kuiandika nikapeleka Bwana Joyce Marunde. Bwana Marunde akaona nimekaa vizuri. Nikapeleka katibu wangu wa wakati huo Bwana Rwehumbiza, naye akaipenda. Tukapeleka kwa kamati tendaji ya UWAKA wakaipenda. Tukapeleka kwa halmashauri. Halmashauri wakasema hii kitu ni kizuri sana. Kwa hiyo wakanipa wajumbe wanne zaidi, wawili zaidi. Yaani Dr. Mjuni na Bwana Uminde. Kwa hiyo ni mimi Tibaijuka, no sorry Tibaijuka sio Rwehumbiza, Dr. Mjuni na Uminde. Tukapitia vizuri sana. Baadaye tukapeleka kwa Paroko Mumburi. Mumburi akaitazama akasema hata hii pelekeni kule basi kwa maskofu. Monsinyori Kangarawe akaitazama akasema basi njooni baada ya mwezi mmoja. Tulipokwenda pale akasema hii ni nzuri, lakini hebu jaribu kuweka, akatoa maelekezo hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Basi baadaye tukarudi nikaiandika upya. Baada ya kuiandika tukarudi kwa kamati yetu ya mimi, Uminde, Ruhumbiza pamoja na Dr. Mjuni. Tukaipitisha, ikaenda kwa paroko ikapita. Kwa hiyo kwa kweli naomba niwapongeze sana uongozi wa UWAKA, na kwa ujumla wake maendeleo yake yote ni mazuri, yanafurahisha. Kwa hiyo mimi sasa zaidi naomba Mwenyezi Mungu waendelee kusimama imara. Ila tunachoomba wenyewe wa UWAKA, hii kitabu wakitupe. Hii kitabu hiki wakitunze, kwa sababu katika UWAKA wote duniani kote ni kitabu kimoja tu kimeandikwa, cha Austria, cha pili ni hiki. Ka Austria ni kadogo, hiki ni kikubwa sana. Kwa hiyo hiki wakitunze kama mboni, kwa sababu kitabu kitatangaza parokia ya Segerea. Kwa kweli Jubilei wakati inaanza tulikuwa mimi na bwana mwenyekiti wangu hapa. Wakati parokia inaanzisha tulikuwa wote, inaanza tuko wote. Kwa hiyo Jubilei hii ni mafanikio makubwa ambapo tukategemea yafanya. Tulianza kwenye banda la kuku liko pale kama kanisa. Lakini baadaye taratibu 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 tulikwenda kukua. Tukaanza kuchukua jumuiya, basi kwa kanda. Kwa hiyo hii Jubilei ni mafanikio ya uongozi nyakati mbalimbali za uongozi, kuanzia Father Dominic, Father Peter, Wadamba, Mbuli, Mbaga na huyu wa sasa. Kwa hiyo mimi ninapoona jumuiya hii sishangai kwa sababu ni watu ambao ni wa kujituma, wana umoja, wana upendo, wana mshikamano. Kwa hiyo ukawa mambo yao ni ya kushikamana tu. Naona utaona zawadi zilizopelekwa leo pale mbele akasema ni nzuri sana. Hata sisi wenyewe tuko mbali wametukumbuka kuonyesha upendo. Kwa hiyo upande wa Jubilee mimi sina kusema zaidi, kumshukuru Mungu na kwamba waongojee Jubilee nyingine, si wataita ya nini, ya dhahabu ya nini, si miaka 50. Basi zaidi ya hapo mimi sina zaidi ya kuongelea hapo, ila tu naombeni kitabu hiki wakitunze kama mboni ya jicho lao. Asante.